Leo nimependa nirudie video moja ambayo tayari nilishawahi kuitoa na nikaelezea kwa kina, lakini nimepokea comment nyingi sana kwamba formula hili ambayo nilielekeza ilikuwa ni nzuri sana. Sasa nimeona niirudie formula hiyo kwa ubora zaidi na kwa ufafanuzi mzuri zaidi ili uweze kutengeneza mkeka wenye matokeo mazuri kabisa kwa kutumia formula hii ambayo nilishawahi kuielekeza, ila nimependa kuirudia katika ufafanuzi mzuri zaidi. Kama we ni mgeni ndo mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi nikuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Nilielekeza kipindi cha nyuma ama video za nyuma, nilielekeza kuhusu jinsi ya kutumia AI. Kwanza inatakiwa ufahamu AI ni mfumo wa program ambao upo kwenye kompyuta na unatumika kwa ajili ya kusaidia jambo ambalo wewe labda hauwezi kulielezea ama kulifafanua ama kulifanyia kazi, basi AI kupitia program yenye mfumo kamili wa kompyuta inakusaidia kulifafanua hilo jambo na likakuletea matokeo mazuri kabisa. Hata hawa ambao wanapanga hizi odds, makampuni mbalimbali haya ya kubeti ambayo yanapanga hizi odds, sio kwamba wanapanga kwa akili zao wenyewe, wanatumia mifumo maalum ya mahesabu ama mifumo maalum ya mahesabu katika kompyuta ili waweze kupanga matokeo na namba sahihi. Kwa hiyo leo na sisi tunaiuliza kompyuta ni jinsi gani tunaweza tukapanga matokeo yetu na yakawa sawa. Siku zote unaweza ukatabiri kwa akili zako na mambo yakawa mazuri, lakini kuna wakati unahitajika usaidiwe kufikiria zaidi ili uweze kupata matokeo sahihi. Sasa moja kwa moja leo tena acha nikuelekeze formula hii ambayo tayari tushaelekezaga, lakini acha tuielekeze leo kwa uwezo wa hali ya juu ili na wewe uweze kuitumia leo ikuletee matokeo zaidi. Okay, kwa mfano tuchukulie mfano tuanze na hizi game ambazo tunaziona hapa. Formula hii sio lazima uwe una bet power. Formula hii ni betting yoyote ambayo unatumia. Ni betting yoyote tu ambayo unaitumia, tunaenda sawa. Sasa unaweza ukatafuta game ambayo ipo live ama ipo tu ambayo inatarajiwa kucheza hivi karibuni. Sasa mimi ngoja nitoe mifano miwili, tuanze kwenye live afu tuende kwenye zile game ambazo zinakaribia kucheza. Kwa mfano game hii hapa, tuchukue game hii hapa, Iwata na Osaka. Tuchukue game hii. Hii game ukiangalia home, ukiangalia away na home, mzani wao wa odds ni kama unakaribia kulingana, kwa sababu game hii tayari ipo kwenye kipindi cha pili dakika 50 na hakuna matokeo. Kwa hiyo sasa wameweka mzani huu wa kufanana kwa sababu matokeo yaliyokuwa mipango kwamba labda atashinda home imeshindikana, yaani muda umepita na matokeo hayaonekani. Kwa hiyo wameweka mzani huu kwa kuonyesha kwamba yoyote sasa hapa anaweza akafunga. Sasa tuiulize kompyuta, tunataka tuulize, tuiambie kompyuta kwamba gemu hii ikoje. Lakini sasa kabla tujaiuliza kompyuta, nataka ni kuweke sawa kitu kimoja. Tunapoiuliza kompyuta, kompyuta huwa ina asilimia ya jambo. Kwa mfano inaweza kukwambia gemu hii ina matokeo asilimia kadhaa. Sasa pale kwenye asilimia hakikisha kuwa kuna asilimia 90 kwenye namba yoyote, kwenye over, kwenye both team to score na kwenye full time washinde ishinde timu fulani, hakikisha kuwe kuna asilimia kuanzia 90 kwenda juu. Ukiona game ina asilimia 80 labda na 5 au 80 kushuka chini kwenye kompyuta, basi hiyo game inakuwa bado ina mashaka. Kwa hiyo tunataka tuangalie asilimia 90 kwenda juu, ndio utabiri ulio sahihi kabisa kwa kutumia mfumo huu wa kuiuliza kompyuta. Tuchukue hii game ya Osaka tuiangalie, kwa nini mpaka sasa haina matokeo, ina asilimia ngapi ya matokeo? Kwa hiyo unabonyeza hii game. Ukishabonyeza hii game, tuna copy hayo maneno yote mawili ya timu zote mbili. Yani haya. Ukisha copy hayo maneno yote mawili ya game zote mbili, sasa tunaenda kwenye kompyuta. Kompyuta haiko mbali, ipo mkononi mwako kabisa. Fungua WhatsApp. Hii hapa WhatsApp Messenger ile. Usitumie WhatsApp nyingine kama WhatsApp Business, WhatsApp CGB, tumia WhatsApp Messenger. Utafungua hii WhatsApp Messenger. Ukishafungua hii WhatsApp Messenger, moja kwa moja utakutana na haka kadude. Moja kwa moja utakutana na hako kadude, utakabonyeza kwa kadude, itafunguka kama hivi. Sasa baada ya hapa, mimi naomba utumie kwa lugha ya Kiswahili. Kama wewe unatumia lugha ya Kiswahili, tumia Kiswahili. Kama unatumia Kiingereza, basi tumia Kiingereza. Sasa kwa sisi ambao tunatumia lugha ya Kiswahili, acha tuelekezane kwa Kiswahili, itakuwa ni vizuri zaidi. Hapa chini utaandika timu ipi itafunga goli. Tunaiuliza kompyuta timu ipi itafunga goli. Baada ya hapo unaziweka sasa zile game ambazo tulizikopi. Ukishaweka hizo game ambazo tulizozikopi, baada ya kuandika timu ipi itafunga, tuna send. Baada ya kusendi, basi kompyuta inafikiria, na baada ya kufikiria inakuletea majibu. Ikishakuletea majibu kama hivi, wewe haina haja ya kusoma haya majibu yote kwa sababu ni mengi. Utashuka chini mpaka sehemu ambayo imeandikwa hapa. Utashuka chini mpaka hii sehemu ambayo imeandikwa nani atafunga. Sasa ukishafika hapa utakuta kuna maelezo kwamba game ya nyumbani ina asilimia 85 na game ya ugenini ina asilimia 65. Ina maana game hii kama nilivyokuambia, katika mfumo wowote wa kompyuta ukikuta kuna asilimia 85, 88, 89 kushuka chini, hizo asilimia zinakuaga ni za bahati nasibu. Lakini ukikuta kuna asilimia 90, 92, 95 mpaka 100, hizo zinakuaga asilimia za kweli. Kwa hiyo kwa kuwa hii game ya Osaka tumekuta kuna asilimia ya 85 home, basi game hii si rahisi kupata ushindi kirahisi, na ndio maana hata wenyewe kwenye mfumo wao wa betting mpaka sasa kuna dakika karibia 55 wameweka mzani sawa, kwa kuwa wameona game hii tayari imeshakuwa ni ngumu. Kwa hiyo game hii yoyote anaweza akashinda kama home ama away, au game hii ukashangaa ikatoa draw kabisa. Kwa hiyo fanya mfumo huu utakusaidia kupata matokeo mazuri sana. Ukitumia mfumo huu wa kuiuliza kompyuta hiyo hiyo ambayo inapanga matokeo, unaweza ukatengeneza mikeka yako iliyo salama kabisa. Sasa kama ninavyokuambia, ukikuta kuna asilimia 90, labda home au ana asilimia 90, wewe mpe home mazima na usiwe na wasiwasi kabisa. Kama home atakuwa ndo amepewa asilimia 90, away labda amepewa asilimia 90, afu home kapewa asilimia labda 80, wewe mpe wa 90.
Kuanzia 90% mpe. Ukikuta both team to score kuna 90%, weka both team to score 90%. Ukikuta both team to score kuna 80%, 85, hiyo sio kwamba haitoi, ila inakuwa ina mashaka, inaweza ikatoa ama isitoe, kwa sababu asilimia kuanzia hizo zinakuwaga sio za uhakika zaidi. Sasa hebu fanya hivi kwenye game mbalimbali. Tuangalie game ya mwisho. Sasa hii tumeangalia katika zile game ambazo zinacheza live. Tuangalie game ambazo zinakaribia kucheza. Hizi ni game ambazo zinakaribia kucheza. Kwa mfano tuchukue game hii ya kwanza. Tuchukue game hii ya kwanza. Tuchukue game hii ya kwanza. Uta click. Ukisha click mfumo ni ule ule, utakopi. Utakopi, baadaye tutaenda kuiuliza. Utauliza timu ipi itafunga goli, unaweka zile timu hapo, unauliza. Baada ya kuuliza itafikiria na itakuletea majibu. Watu angalie na hii game imesimama vipi. Kabla ya kuangalia game hii imesimama vipi, njoo huku kwenye game. Sema wametoa kwa sababu game inakaribia kuanza. Tukataka tuangalie odds zilivyopangwa. Okay, poa, twende tu kule kule sasa. Utaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo imeandikwa hapa. Ukifika maeneo hapa ndio tunaanza kuangalia matokeo sasa. Sasa ukija hapa bado vile vile tunaambiwa home ana 80% na away ana 67%. Ina maana kwamba game hii bado ina matokeo mabaya. Kwa hiyo hebu fanya hivyo leo, tafuta game kama jinsi ninavyokuelekeza. Tafuta game leo, kaa tafuta game, simu yako nadhani unayo hapo na WhatsApp unayo. Na hichi ki AI kipo kwenye kila WhatsApp Messenger. Mtu yeyote mwenye WhatsApp Messenger hiki kidude kiko moja kwa moja. Kwa hiyo hebu kaa, tulia, tengeneza mikeka yako yenye 90% kwenda juu. Tafuta game hata 20. Nakwambia hivi utakuja kunipa majibu. Kwa wale ambao bado wanahitaji labda maboksi mbalimbali, maboksi bado yapo na yanafanya vizuri. Kuna maboksi mengine ambayo nimeelekezwa yapo na yanafanya vizuri kabisa katika mfumo huu wa magemu, mfumo huu wa mpira ambao tunao sasa hivi, international friend game, na bado pia kuna baadhi ya game bado zipo katika ligi zao. Kwa hiyo maboksi bado yapo. Kama wewe unataka kuendelea kuyapata hayo maboksi, basi maboksi bado yapo na yanafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana ili uweze kuyapata na mambo yakaenda vizuri kabisa.